Wachungaji ni majinga, yanasagia kunguni hayo, usione hivi. Yalitaka kumteka Faza Kitima, yalimteka Sheponda. Yaani haya hayamtaki Mungu. Hawa wapishani na Baraba. Mnaosoma Biblia mnamjua Baraba. Anamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu basi jifufue, sijui fanya nini. Ndio haya hayataki kutubu. Lakini kuna mwingine alikuwa pembeni yake. Kuna mwingine alikuwa pembeni yake. Alikuwa pembeni yake, anamwambia wataonana huko kwenye ufalme huko. Ndio hao watu tunatafuta, ndio wakina sisi hapa. Sisi tunatafuta haki. Sisi tunataka haki, sisi hatutaki chochote. Kwa sababu kwa mfano kama mimi sipo nchini kweli, nikikaa kimya siwezi kuathirika chochote. Nikikaa kimya siathiriki chochote. Nitakosa nini nikikaa kimya? Fikiria hata wewe hapo uliopo hapa. Nikikaa kimya tu nikazima simu yangu nikawa mimi na kura zangu tu bata, nitaathirika nini? Hakuna kitu ambacho nitaathirika. Lakini kwa nini ninaumia sana ninavyoona nchi yangu inateseka? Na kwa nini nashindwa? Nilikuwa nakaa mimi nafundisha mpaka safari za Ulaya na nini, nimeacha, nimebobea hapa kama vile kama ndio nalipwa hapa. Utadhani ndio nalipwa kila siku, lakini hakuna nacholipwa. Sana sana ni kutishiwa, kuuliwa. Nimefunga biashara zangu, nilikuwaga nafanya mabiashara, napeleka makorokoro huko, nimeacha. Kwa sababu nini? Mpaka kieleweke, nchi yetu tuione inafikia wapi. Kama Serbia wamekuba kimetiki leo, sisi itaachache kutiki. Sisi tutapambana hapa mpaka kitiki. Tarehe 7, jamani, tarehe 7 tuionyesheni dunia. Kwa sababu haya maandamano jana yameonyeshwa na TV 9 za duniani. Jana zile mnavyozijua zile chaneli muhimu duniani 9 zimeyatangaza maandamano, likiwemo na lile jambo la kwamba tumefungiwa mikutano. Sasa kama vyombo vya habari duniani vyombo 9 vimetangaza maandamano, sisi tu ndani tunashindwa vipi? Kumbukeni saizi hao watu wanaangaliwa na satellite. Kuna unyakuo nao unakuja. Hiyo mimi nawaambia ni siri, unyakuo upo. Unyakuo maana yake nini? Kuna kiongozi anakwenda kuondolewa kama Maduro. Hapa nyewe tulieni, mtaona, mtajionea wenyewe. Kuna kiongozi anakwenda kusombwa kama Maduro. Anakwenda kusombwa tena. Maduro alikuwa hayuko kwenye ICC. Hey, kuna mtu anakwenda kama Maduro. Mimi nawaambieni hapa, mtanikumbuka, tunzeni haya maelezo. Wakirudia kuua tena tarehe 7, kuna mtu anakwenda na maji. Mimi nawaambia piga ua. Bunge la Ulaya alijawahi kujadili karibu mara 5 zinajadili Tanzania tu. Karibu mara 5 linaijadili Tanzania tu. Kuna nani, kuna nini maana yake? Maana yake ni kwamba hii kitu iko serious. Rais wa Sri Lanka aliua watu 1500. Rais wa Sri Lanka, yule mama wa Kihindi, lakini amehukumiwa kunyongwa. Wamekubaliana ndani ya nchi yake wamnyonge yule mama wa Sri Lanka. Baada ya kuambiwa apelekwe ICC, wa Sri Lanka wasema sisi tunamudu, tunamnyonga wenyewe, kama wanavyomfanyia yule rais wa Sudani, walivyomchukua wananchi yule, naye anakwenda na maji ndio anaelekea kufa. Umenielewa? Hivyo yule mama aliua watu 1500. Sasa hebu fikirieni huyu wa kwetu kaua watu 10,000 na 10,000 na alafu kuna mtu anajitokeza kumsifia kweli. Yule mama kaua 1500, tunaendeni msome yule rais wa Sri Lanka, yule mama nani yule wa Sri Lanka, nadhani mnamjua. Mkifuatilia mtamuona aliua na hivi hivi mamlaka tu haya ya ubabe ubabe. Watu walivyoandamana wakaitoa ile serikali, sasa hivi anasubiria kifo. CCM hawataki kutoka madarakani kwa sababu wanajua hivi kifo kiko karibu karibu. Lakini kwa nini wenyewe wanatuua afu wenyewe wanaogopa kufa? Hamjawahi kujiuliza hilo swali? Hebu jiulizeni hilo swali. Kwa nini wenyewe wanatuua afu wenyewe wanaogopa kufa? Kwa nini? Na kwa nini wanatumia wanajeshi na polisi kutuua? Na nyie wanajeshi, hebu badilikeni. Jana nilisema fanyeni jambo dunia iwatambue, fanyeni jambo dunia ijue na sisi tuna walinzi. Maana ya JWT, mtulinde nyie.
Tunauliwa tu na nyie mnashangilia. Hamfai kuwepo katika jeshi, hamfai. Bora vunja jeshi. Lina kazi gani jeshi kama sisi wananchi tunauliwa na nyie mnacheka? Kuna haja gani ya kuwa na jeshi? Fanyeni jambo, mtazameni Traore, mtazameni Kagame, mtazameni hata huyo muuaji Museveni, mtazameni hata yeye, pamoja na kuwa amekuja amebadilika, lakini mtazameni alifanyaje mwanzo. Kipindi cha kina Obote watu walikuwa kila siku, mwisho akaamua na yeye aingie msituni. Kagame akaamua aingie msituni, lakini Kagame kafanikisha malengo, kautoa kabisa ule ukiritimba wa wizi. Leo nchi ina kila kitu. Rwanda mji msafi, kila sehemu kuna wifi, kila kitu kiko vizuri. Afadhali hata hivyo kuliko sisi. Nchi ina kila kitu, ina kila kitu. Tanzanite leo inauzwa zaidi India. Alafu li mtu linakuja hapa, oh, Rio Ferdinand anaongea na watu wanaotengeneza Rolex. Wewe Rio Ferdinand anatengeneza Rolex, wewe Makonda, wewe wakoromije kabisa. Tena wewe umekuja mjini kabla yetu. Wewe umeanza kuja mjini juzi tu Makonda. Kaanza kuja mjini juzi. Kweli mimi nakwambia, kaja juzi. Sisi tumezaliwa wadogo, wewe Makonda anapiga madebe huko Kisesa Kisesa huko. Konda wa daladala za kwenye manani. Mara Rover. Aende Koromije huko vumbi, barabara ya Koromije ilikuwa ni vumbi. Mimi si natoka pale. Kaja mjini juzi tu, kaja mjini juzi tu. Muulizeni hata yule Dudubaya. Kaja mjini juzi tu. Afadhali hata Dudubaya wa Kisesa naweza kusema na yeye hata alikuwaga anakuja kuja mjini mara moja moja. Na yeye Dudubaya ni wa kivijijini tu vile vile, msimuone anatamba kwenye maredio. Sisi tunawajua. Wanakuja pale High Life ku perform na masauti yao ya Kisukuma. Kwa hiyo sisi tunawajua. Sisi tunawajua. Kwa hiyo huyu Makonda analeta tu kwa sababu ndio yeye anayefadhili watu wengi kuuliwa. Kwa hiyo wanampenda kwa ajili ya mission. Yeye ndio alifanya mission ya kumuua Tundu Lissu. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya mission. Ndio maana ni waoga kweli kweli linapokuja jambo la maandamano. Maandamano ndio yanakwenda kuiondoa CCM. Hakuna kingine chochote. Hakuna boksi la kupiga kura. Hakuna boksi la kupiga kura, hakuna maliziano, hakuna chochote. Kitakachoiondoa CCM ni maandamano tu, na maandamano yanakwenda kuiondoa haya tarehe 7. Dar es Salaam peke yake tuko milioni 7. Wajitokeze tu watu 15,000. Tunawaombeni sana watu wa Dar es Salaam. Watu 10,000 tutokeni. Mkitoka tu Dar es Salaam tumekomboa nchi. Watu 10,000 tu. Kwa nini mnaenda uwanjani? Mpirani mnaenda mpaka watu 30,000. Kukomboa nchi mnaogopa nini? Tokeni. Hawa watu wasiwatishe. Wakianza kuwapiga na nyie wapigeni. Wakiwaacha kaeni barabarani, msirudi nyumbani. Wakiwapiga na nyie pigeni. Maka hakuna upumbavu kama huo. Wakiwapiga pigeni. Wakiwaacha wakawalinda kama katiba inavyosema, tutafurahi zaidi. Wanajeshi, polisi, mkiwalinda wananchi kama katiba inavyosema, tutafurahi zaidi. Lakini mkianza kuwapiga kabla hawajafanya kosa, wanaruhusiwa kupiga, wanaruhusiwa kujibu mashambulizi, wanaruhusiwa kuchoma, wanaruhusiwa kufanya chochote katika maisha yao. Kwa sababu mwanadamu ndio alivyoumbwa, anapoona hatari imemkabili lazima ajihami. Asipojihami, Mungu kwa Mungu ni dhambi. Kwa Mungu ni dhambi. Kwa Mungu ni dhambi. Kufuatana na kitabu cha, na unajua na mimi naye napigaga maombi kiaina aina, kufuatana na kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinasema, ewe mwanadamu, nakuumba, nakupa akili, nakupa mikono, nakupa macho, nakupa kila kitu, kavitawale vilivyoko duniani. Mojawapo, na mtu akija kukuponda tu jiwe bila sababu, usikae kimya. Umepewa akili na Mungu. Kwa nini huyu kanipiga kaniumiza, nimefanya kosa gani? Kampige. Kwa hiyo ukienda motoni utajipeleka mwenyewe. Ukipigwa bila kujibu, wewe tayari ni wa motoni. Wewe ni wa motoni. Haiwezekani hivi. Na ndio maana nyie wanawake mnaole.
Sisi wanaume tumeumbwa kwa ajili ya kujilinda. Unapoolewa hata ndio maana hata mwanamke ukivikuta kinahojiwa, napenda mwanaume anayeweza kuniprotect. Kuprotect kwa Kiswahili ni nini? Eh? Si unaona? Maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo wewe mwanadamu unapokuwa mwanaume unajilinda. Kwa hiyo huyu polisi akija tu akupige tu lungu bila sababu, mtandike na yeye kama ukimkuta amekaa vibaya. Inaruhusiwa. Sasa wewe akupigie nini? Sheria inasema msukume kwanza, mpushi, mwambie kaa hapo. Ukimuona hataki kusikia sawa, lakini wewe unaanza tu na rungu tu hata kabla nini? Eh? Kwanza sheria za polisi mnazijua. Kuna utepe fulani uwaga, kuna makaratasi fulani kama plastiki yanaandikwaga polisi polisi polisi. Kwenye matukio kama ya maandamano huwa wanaweka beria tu zile sehemu ambazo hawataki wananchi waguse, lakini wewe mwananchi utaishia hapa, wewe utaishia hapa. Ndio sheria za polisi, lakini sio kumpiga na kumzuia mtu asiende. Wanasoma kabisa, waulize wanaoenda kusoma huko Moshi, hiyo ni sheria wanasoma kabisa, wanaijua. Lakini kwa sababu serikali ya CCM imewaambia yapigeni Matanzania ni majinga, yapigeni za uso, piga kwenye mgongo, ni majinga, na nyewe mmekubali ujinga. Eti utakuta li mtu kwenye comment linasemaje? Eti wewe unacheza na serikali. Mmeambiwa serikali yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kuwapiga. Serikali imetengenezwa kwa ajili ya kuwapiga. Kwanza serikali ni nini? Ndio haya maujinga tunapotoa eti Lissu kashtakiwa na jamhuri. Jamhuri ni kina nani? Yaani Lissu eti tumemshtaki sisi tuliopo hapa watu 600. Eti tumemshtaki sisi na tunataka kuandamana tukamtoe sisi. Hebu angalieni hiyo sentence. Hiyo sentence imekaaje? Tumemshtaki Lissu alafu tunataka tuandamane tukamtoe. Yaani ni ujinga wa hali ya juu sana. Eba ngoja niachie na wengine. Asanteni sana, asante sana host. Asante sana.
Kabla kaka Sama hujashuka, kwanza nikujazilizia hapo hapo uliposema kwamba usikubali kudhulumika. Hiyo hata kwenye dini ya Kiislamu ipo, unafundishwa kabisa usidhulumu na usikubali kudhulumika. Jamani Watanganyika, kwanza naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana ambao mnatoa tone tone kwa ajili ya ndugu zetu kesho tarehe 29 kwa ajili ya kumbukumbu tuweze kulipia live. Gifti zote tumesema tunazipeleka kwa Kaka Twaha, huyo hapo mwenye kofia nyekundu, kwa Kaka Twaha, chochote ulichokuwa nacho tupeleke, ili kesho tufanye kumbukumbu ya kuwakumbuka ndugu zetu tuliowapoteza tarehe 29. Ndugu zetu hao ni wanaharakati wenzetu, wapambanaji wenzetu. Kesho ni siku yao ya kumbukumbu. Kwa hiyo tunawashukuru mliotoa, ambao bado mnaendelea kutoa. Tunapeleka zote gift kwa Kaka Twaha kwa ajili ya kulipia streams kesho. Atatoa huko Facebook, atatu na YouTube, TikTok. Hizo live zote zinalipiwa na hizi gift tunazozipeleka kwa Kaka Twaha sasa hivi. Hii ni kwa ajili ya wanaharakati wenzetu ambao wamepoteza roho zao tarehe 29 mwezi wa 10. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani, lakini kiroho bado tuko nao mpaka tarehe 7 mwezi wa 7. Marcus, watu 26 ambao watu 600 ambao wako hapa, sijui kama walisikia lile tangazo tunalolisoma kila wakati, kila Mtanganyika lazima asikie. Kabla mwingine hajaendelea, na kuomba nikupe dakika 2 uongee haraka haraka huko kwa Maria Sarungi. Kumbukeni, Maria Sarungi anapewa habari za ndani 100% za ukweli. Kwa hiyo ukisikia hapa, uwe mwalimu mtaani, uwe barozi kuwaambia kila mtaani, kila raia ajue kitu gani hii serikali ina plani kupanga. Hii serikali mpango unaopanga kupanga lazima wananchi waelewe. Usisikilize hapa unyamaze kimya. Wewe ni barozi hapa, kila mmoja ni askari. Ukishuka hapa mnaenda kwa nyumba, bwana umesikia, mwambie mtoto wako kuna hili, mwambie kaka yako, mjomba yako tu, kila mtu tuwe barozi. Usisikilize haya maneno unyamaze nayo kimya. Watanganyika tushikane mkono kwa mkono mpaka tarehe 7 mwezi wa 7, mpaka tunakomboa nchi yetu. Kwako hosti, naomba kwa haraka haraka wasomee wananchi kabla hajaingia mwingine kuongea.
Shukrani da Mariam. Kwanza kaka Sama Kanondo. Alafu sio kwamba
Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa.
Mtu hapo mpigeni nyundo, anadai
Kuna mtu hapo mpigeni nyundo, anadai kusema eti
eti mpaka tuwaone ikifika siku hiyo ndo tujue mnataka kuandamana.
mpaka tuwaone.
Sasa nimeingia kwenye peji yake, nimekuta amepiga picha kwenye nyumba mbovu kweli kweli, hapo amesimama kwenye majani yaliyochoka. Yani ni mtu ambaye ni maskini kabisa, yani hana kabisa akili. Kwa hiyo haya nimeenda kwenye peji yake eti kwamba eti tuwaone na nyewe mkiandamana. Kwanza naomba kidogo dakika moja. Kwanza nimeenda kwenye peji yake kumwangalia na maisha gani. Nimemkuta mtu kachoka choka tu, kapiga picha, yani zile picha za kujitayarisha, kameramani anakuambia weka mikono mfukoni. Yani mimi kitendo cha kumuona hivyo tu nimeishiwa na nguvu. Yani ile picha tu nilivyoiona, weka mkono mfukoni, geuka, kwisha habari yake. Yani tumpe habari waliokomboa nchi zote za SADC wote walikimbia nyumbani. Kwa mliosoma geography, waliokomboa nchi za SADC zote, sijui Namibia, Angola, Msumbiji, zote zile, wote walikimbia. Kumbukeni wote walikuwa pale nani Tanzania, wote wamekuja, kina Joaquim Chissano, huyu mama mnayemuona rais wa Namibia mpaka juzi amesema alikuwa anakaa Magomeni. Joaquim Chissano mnadhani mlimsikia siku moja anaongea perfect Swahili. Nani ule aliyekufa yule Santos sijui nani, wote walikimbia. Mandela mwenyewe, wakina Oliver Tambo, hao wote walikimbia zile nchi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kupiga nondo kama sisi. Kwa hiyo walitoka nje ili wapige nondo, na walipiga zikaingia na wamekomboa nchi. Wewe nao kuambia wewe uliyepiga picha ya kuambiwa jitayarishe, wewe hiyo nilikuwa nakupa salamu yako. Endelea Marcus.
Okay, shukrani Kasama. Sijui Mtanzania ndo ilikuwa zamu yake ya kuzungumza. Sijui ameenda wapi. Okay. Naomba watu 789 hapa, kama hujanifollow ni follow. Nuruvazi akaunti zake karibia tatu zimepigwa chini hapa majuzi. Naomba mfollow Nuruvazi. Huyo profesa Kakasama ndo kama hivyo. Yaani watu 700 kweli Kakasama ameongea hapa zaidi ya nusu saa. Mmemfollow watu 162 tu. Hebu naomba Kakasama hapo wamfollow Kakasama haraka haraka, profesa hiyo hapo Kakasama. Follow haraka haraka. Machozi huyo ndo ni kati ya panel ya saa 3 za moto. Yeye, mimi na PFD. PFD naona ameshuka, sija ameenda wapi. Kwa hiyo Machozi kwanza pia ni mwanasheria wa saa 3 za moto. Yeye ndo huwa anatushughulikia mambo yetu yote ya kisheria sheria huko. Kwa hiyo follow Machozi kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Osti, hujawaambia ile.
Nitawaambia usijali da Mariam. Miriam, mfollow Miriam, huyo dada yetu anatupigia PR hapa ya kutosha. Saudi Arabia naye siku hizi anapandisha live za kutosha. Mfollow Saudi Arabia. Nuruvazi bado ana 152 jamani. Nuruvazi bado ana 152. Akaunti zake zimepigwa juzi kati hapa. Watu 794 hapa, tunakaribia 800. Mfollow Nuruvazi, follow Nuruvazi, follow Nuruvazi. Follow Kakasama huyo hapo 236 bado. Guys, tunafanya nini? Au ni maroboti nyie mmetumwa na nani? Mmetumwa na Samia. Follow Kakasama, follow Machozi, follow Miriam, follow Saudi Arabia na tuendelee. Alafu kuna watu walikuwa wanapandisha kaka Mtanzania, kama popote ulipo ilikuwa tani yako ya kuzungumza, urudi uzungumze, maana nilikuwa natamani sikia sana ndoto zako. Okay, nisome hii taarifa aliposti Damaria nafikiri masaa 8 yaliyopita, saa 8 zilizopita, inasema habari, kuna mpango umepangwa na umekamilika. CCM na polisi wamepanga kuchukua vijana 20 kila mkoa na kuwabadilisha mkoa kwa mkoa na watawapa bunduki ili kuwaaminisha Watanzania na mataifa makubwa waliandaliwa na viongozi wa Chadema kufanya uhalifu. Vijana wa Dar watapelekwa Mwanza, vijana wa Mwanza watapelekwa Mbeya, wa Mbeya watapelekwa Arusha, wa Arusha watapelekwa Dodoma, na polisi watajifanya wamewakamata na silaha na vijana na ni vijana wa Chadema wameagizwa na viongozi na vijana wa Chadema walioagizwa na viongozi wa Chadema. Ni kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7 2026. Viongozi wa Chadema mikoa yote wanatakiwa wao wameshakamatwa na wamepanga kuwapa kesi ya uhaini. Nini maana yake? Ni kwamba tunapaswa tuikomboe nchi. That's all. Yaani kuondokana na huu pumbavu pumbavu wote wa mipango ya kipumbavu pumbavu yote, huu ushenzi ushenzi wote. Kinachopaswa kufanyika ni kuikomboa hii nchi. Tarehe 7 mwezi wa 7 sio siku ya kukaa nyumbani. Tarehe 7 mwezi wa 7.
Eti umeogopa kwa sababu eti ya uvunjifu wa amani, ni uongo. Ni kwamba ni Chadema wamewapelekea moto, kwa sababu ukiangalia kushoto wanaharakati, kulia, ukiangalia kulia wanaharakati, kushoto Chadema. Wewe huwezi vumilia huo moto, huwezi vumilia huo moto, huwezi. Ndio maana mmebakia sasa hivi mmekuwa kama ni wa vigodoro, mnachamba tu. Kwa hiyo niwaambieni kitu cha ukweli ni kwamba Katambi Kitambi, brother from sio another mother, from hell, from kuzimu, ni kwamba nyinyi mmeshindwa pambano, mmetupa taulo. Kisheria au kibinadamu inaruhusiwa kabisa, mkishindwa pambano unatupa nani. Sema nyie mmetupa indirect, tulitaka mtupe taulo direct, tuseme kwamba tumeshindwa. Na kinachotokea ni kwamba ni mmeshindwa, na ushawishi wenu CCM ni hakuna. Babangu mimi alikuwa ni CCM, alikuwa ni kada wa CCM, na nilikuwa pia namchallenge baba yangu pia vile vile. Babangu ni Msukuma. Wasukuma sisi waga ni wabishi sana kwa to some point, lakini alikuwa ananielewa kitu ambacho anazungumza. Kwa hiyo Watanzania tunakoelekea ni kila Mtanzania, hata kama uko na mtoto tumboni, Watanganyika wote, hata kama una mtoto tumboni, anza kumwambia mwanangu, unapozaliwa inatakiwa uwe mwanaharakati, kwa sababu nchi yetu iko sehemu mbaya. Na naelewa. Tusome katiba, katiba ambayo imepwaya, kuna vipengele ambavyo pia vinatulinda ambavyo hata hawa wauaji CCM hawatekelezi. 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 Kwa hiyo Chadema msijale, sisi tupo, kwa sababu ninyi mlifungiwa mjafanya siasa kwa muda mrefu, mmerudi mmepeleka moto, mwanamke amelala chini, ameamua kusema inatosha, hataki tena.
Kaka Nuru, kaka Nuru, kaka Nuru, samahani kidogo.
Sisi
Jamani, naona mnapeleka rozi kwa kaka Nuru. Tumesema hivi, gift leo zote zinakwenda kwenye kofia nyekundu, sio kofia ya blue, kwa sababu kofia nyekundu tumeni kwa Kakatwaa, kwa sababu ya kesho tarehe 29 tunakwenda kulipia live kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu tuliowapoteza tarehe 29 mwezi wa 10.
Jibu zote jamani, tumeni kwa nani? Tumeni kwa Twa hapo.
Lingine jamani, huyu dada kapanda hapa Uhuru, akaunti yake ilishushwa na ikabanwa. Sasa ni hivi, huyu ndio yule dada mnayemsikia kaka Sama anasema kuna dada anapelekaga barua huko kwenye mabalozi wote, ndio huyu hapa pamoja na Machozi, huyo mwanasheria wetu. Jamani, tumfollow Uhuru, nimemuinvite, alikuwa yuko mbali, ili aje apate followers, kwa sababu waga anapanda. Kama leo kuna habari alikuwa anaiadisia leo, mtaenda kuisikiliza kwenye peji yake mkimfollow. Kwa hiyo tafadhalini, Watanganyika wenzangu 600 mliokuwa hapa hapa juu, kama bado hujamfollow Uhuru na Machozi hapo juu, tafadhalini wafollow. Na zawadi zote leo tunatoa kwa ajili ya ndugu zetu tuliowapoteza tarehe 29 kwa ajili ya kesho, tunawaombea, tunawakumbuka, tunapeleka gift zote kwa Twaha. Yeye ndo hizo gift ndo zinakwenda kulipia live itakayoendelea kesho tarehe 29 kuanzia saa 6 ya mchana. Wote mliokuwepo hapa, kama mjamfollow Uhuru na Machozi, tafadhalini. Machozi ni mwanasheria wetu, Uhuru ni dada yetu ambaye anapambana kweli kweli, balozi kwa balozi kupeleka barua, anawaita mpaka mabalozi wakasikilize mikutano ya Chadema wanavyofanyiwa. Akaunti yake wameichukua. Kwa hiyo hii akaunti mpya hawezi kupanda. Watu 600 sasa hivi wote twendeni tumfollow wakati tunamsikiliza kaka Nuru, na huku tunapeleka zawadi kwa kaka Twaha kwa ajili ya ndugu zetu wa tarehe 29. Watanganyika, Mungu awabariki. Asante kaka Nuru.
So ndugu zangu wa Facebook na watu wa TikTok, Facebook na TikTok, naomba niwakumbushe mambo ambayo ni ya muhimu kama 11, 20 ambayo yako kwenye katiba, ambayo kupitia hayo bado serikali haramu ya CCM imeshindwa kutekeleza. Kwa nitawasomea kwa kifupi, yako kama nimeandika nasema hivi, mambo ya msingi kadhaa ambayo yanampa uhalali mwananchi wa Tanzania. Umeelewa? Kuna haki za msingi nyingi sana ambazo Watanganyika hawazifahamu kwamba ni za kwao, na ndio maana tumeishia kuwa machao, kwa sababu hata katiba yenyewe haujaisoma. It's okay, imepwaya, basi ifuatilie basi, kuna kipengele hichi na hichi na hichi. Nasemaje? Iko siku mtakuja kupangiwa kupiga bao moja mke wako mwenyewe, Afu ukaambiwa kwamba kisheria haitakiwi. Kwa sababu hamjasoma sheria, hamjasoma hata hiyo katiba. Tunachokifanya wanaharakati ni ku raise awareness, kwa sababu haiwezekani tuko na vijana ngangari wenye nguvu afu kichwani hawana akili. Kichwani ni mabogas, ni hasara, ni matumizi mabaya ya nguvu. Haiwezekani tu na vijana vidari eti makubwa kwa mwili afu kichwani ni maziro. Ni hasara kubwa sana. Haiwezekani kijana mkubwa una shupavu, yani ukitokea kule tunaona yes mkombozi, afu kumbe kichwani bogus. Tuna hasara kubwa sana Tanzania. Nasemaje? Tuna hasara kubwa sana na si bure kwa upumbavu huu huu ambao tuko nao, ambao hatuwezi hata kujua sheria haki zetu za msingi. Ndio maana tunazalisha hata mashoga. Kwenye utawala wa Samia ameproduce mashoga wa kutosha. Bad enough hata kwenye ndoa sasa hivi tunakutana na wanaume, mwanaume anahemewa kisogoni, ni production ya Samia. Sasa mwanaume hana kazi, amesoma, amepambana, amesoma, amepambana, hakuna ajira, nchi inadaiwa. Sasa nchi itawaza kulipa deni au nchi itawaza kufanya production, kuproduce kazi kwa ajili ya vijana? Tanzania inanuka ushoga hujapata kuona. Na wengine ni viongozi waheshimiwa wanakula wanaume wenzao. Alafu mnakuja mnasema eti Chadema eti wana nani? Nyinyi mambo ya kisenge mnayaleta nyinyi wenyewe Tanzania. Kwa sababu Babeli mkuu Samia mwenyewe, yeye mwenyewe ni shoga. Kitu ambacho hamtaki kusikia CCM. Hamtaki kusikia kwamba Samia ni shoga. Samia ndio mama wa makahaba ambaye anafanya nchi inapata laana. Kwa hiyo kama kuna watumishi wa Mungu wako Tanzania ambao nyinyi mnaamini, mnasema we can prophesy. Sijui mnawekea mikono watu waumini wenu. Mimi mwenyewe pia ni mtumishi wa Mungu. So I can sense the presence of God, na ninajua kabisa kwamba nikianza kuomba najua kwamba wingu limefunguka au limefunga. Hapa mahali ni pazito, ni palaini. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo tunaelewa. Lakini kibaya zaidi, Samia amefanikiwa kuwakamata mpaka watumishi. Kwa hiyo watumishi, kama kuna kazi kubwa inatakiwa muifanye sasa hivi, kwa kuwa mmeogopa kusema hadharani, tumebakia tu sasa hivi na Roman Catholic. Umenisikia? Tumebakia na hao tu. Au yani kama kuna mtumishi mmoja mmoja ambaye anaongea haki, tena kwa sisi KKKT ndo kabisa matope. Yaani sisi ndo tumeoza KKKT. Mimi ni muumini wa KKKT. KKKT tumeoza. Yaani KKKT wanapenda rushwa kuliko hata nani. KKKT yani mmekuwa wachungaji toilet paper, mmekuwa toilet paper mpaka mbingu zina wadharau. Bogus. Mmekuwa toilet paper. Mimi nawaambieni with my naked eyes, mmekuwa toilet paper. Mimi nimelelewa KKKT na kuna watu wengi sana wamepona kupitia mimi nikiimba. I'm telling you, nina huo ushuhuda. Maana hata video zangu ziko YouTube pia. Hata nikiimba watu wanadondoka chini because I know God. Sio, unanielewa? Lakini sasa hivi tumehama kwa ajili ya kukomboa wananchi, kwa sababu haiwezekani unamwombea mtu. Man, reality ni kwamba haiwezekani unamuombea mtu, mtu ana njaa na huyo mtu anapambana kutafuta sadaka kuja kwa ajili ya kuwapa watumishi, lakini huyu mtu analalamika pati ya biashara yake ni mbovu, kodi imeongezeka, afu umekaa kimya unasema pokea. Apokee babako? Pumbavu kweli! Huu ni upumbavu tunafanya. Mnabaki pale mnaweka mikono juu, mnaning'inia kwenye utosi wa waumini, pokea. Huyo mtu ana njaa, unamuombeaje? Mpe chakula ale. Pumbavu. Mpe chakula ale, sio unaning'inia kwenye utosi mpaka mnaweka vipara kwenye vichwa vya Watanganyika. Mpe chakula ale ndo anze kumuombea. Eh? Pokea ulinzi na kati umekaa na mabodyguard wengi, utaira gani huo? Sikiliza, kuna mapepo fulani walikuja nani, Paulo alikuwa anaomba sana, nani pepo alimpagaa mtu. Nasikia? Pepo akamuuliza wewe ni nani? Maana kama ni Paulo tunamjua, kama sijui ni nani tunamjua, wewe ni nani? Kwa hiyo kuna watumishi wengi sana mko feki sana Tanzania.
Mko feki kinoma na